Kuku. Kuku wa kukaanga, kuku na viazi, kuku biriani. Wakenya wanapenda kuku.
Engokho.
Ai, hey, usiseme. Number one, Jaluo na kuku. Hata mulio aweka kando.
Hata mgeni akuje kwa boma, hiyo ndio tunachinja, ndio sababu yani kwa heshima zake.
Lakini kuku unayemla huenda akawa na viini vya bakteria kwa sababu baadhi ya wafugaji wanawapa kuku wao dawa kudhibiti virusi kama njia moja ya kukinga ndege wao kupata magonjwa.
You go to wherever you order a chicken, you have no idea what has happened to that chicken that you are eating. Some of them are actually bred for less than 1 month, and you just go and eat. You don't know what has gone through. So people must be aware of even the food that they take in, because some of them have been really given large amounts of antibiotics to speed and hormones to speed up their growth from a commercial point of view, and give it to you who go to buy.
Kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa kiafya nchini KEMRI, wakulima wamekuwa wakitumia dawa za vidhibiti virusi au antibiotics kwa kuku wao.
Wale wakulima sana sana watumia madawa kwa maji ama kwa vyakula ili kuzuia magonjwa.
Lakini nini madhara ya kula kuku ambaye ametumia dawa hizi?
Kuna zile viini vya bakteria ambazo kwa muda zikiachiliwa kuwa katika ile environment ya zile madawa kwa mwili wa kuku hupata ile kinga ambayo kwamba baadaye ukiwa na ugonjwa huo huwezi kutibu, kwa sababu sasa hizo viini vimekuwa resistant, zimepata ile tuseme nguvu ya kuhimili ile antibiotics ama ile madawa.
Haya yanajiri wakati ambapo jumuiya ya kimataifa imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kuwepo kwa viini vya vidhibiti virusi ambavyo havitibiki kamwe.
Most of the antibiotics that are used in animals are the same ones that are used in humans. There are different formulations, but the same products that are in use. So if you develop resistance in these bacteria that in animals, you transfer the same resistance to those in humans. Of course, with the grave consequences of the fact that you get diseases that are untreatable in humans because we developed resistance over time.
Ingawaje shirika la utafiti la KEMRI limekuwa likihusika katika kuhamasisha wakulima kuhusiana na umuhimu wa kukuza wanyama wao kwa njia safi, yamkini kuna wengi ambao bado hawajapashwa habari na kukuweka wewe mteja katika hatari kiafya. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.